Kule Nakuru. Shukran sana for, of course, making time for Sports Extravaganza. Share the news about this particular show every Saturday 4 to 7 p.m. Hapa ndipo, hapa ndio tunapiga sherehe ya sports, hapa ndio sports bar. Tunapiga hapa maneno mbili tatu. With me, of course, Tony Kwalanda. Quickly, sai kwanza, just before we, of course, give you more details of what's happening in the English Premier League and other leagues, my colleague Boniface Kimanzi was able to reach out to you, the fans of football, just to find out exactly your opinions and your takes about how today Arsenal will be beaten by Nottingham Forest and how Man City will be clobbered by Tottenham. Let's listen to some of what you said as fans.
Asante sana mwenzangu Tony Kwalanda, na kama unavyojua tuko hapa katika mtaa wa Karura ambapo tuko na mafans wengi ambao wanasupport ligi kuu nchini Uingereza. Watakuwa wanatupatia maoni yao. Je, mafans wa Chelsea, mafans wa Man City, Manchester United. Na vile vile unajua Manchester United tangu ule Erik ten Hag aondoke pale, sasa wako na imani baada ya ule Ruud van Nistelrooy kuwapatia mchezo mzuri pale katika Old Trafford, na sasa hivi watakuwa wanatupatia maoni yao. Vile vile mashabiki wa Arsenal watakuwa wanatuambia kwa nini Arsenal imekuwa ikipoteza ligi katika msimu ambayo imepita. Tutakuwa tunaangazia hayo na niko na mashabiki wengi hapa watakuwa wanatupatia maoni yao. Je, wana support timu gani na timu zao zimekuwa zikifanya vizuri katika michezo ambayo imepita? Na niko na shabiki mmoja hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina naitwa Elias Odhiambo. Mi ni fan wa Manchester United. Kulingana na vile kuko Manchester tutabeba. Tuko na imani, tumepata coach, players tuko nao. I think sioni hapo balaa yote. Ligi ni yetu.
Manchester United tangu ule Erik ten Hag aondoke, watu walikuwa wanasema wachezaji wa Manchester hawataki ule Erik ten Hag. Sasa hizi mko na imani mtakuwa mnachukua ligi msimu huu?
Kabisa. Ligi lazima tutabeba. Shida ilikuwa coach na ashaenda. Mwenye tumepata Ruben, I think mahali penye ako fiti.
Leo Manchester City wanacheza na Tottenham Hotspur. Prediction yako ni gani?
2-1. Man City win.
Tottenham Hotspur wamekuwa na mchezo mzuri wakicheza na timu kubwa, lakini ukiangalia Man City wamepoteza mechi 4 na sasa wanapatana na Spurs. Ukiangalia Man City huu msimu itakuwa inachukua ligi?
Kwa saa hii itakuwa kidogo ngumu kulingana na vile players wako. Ukiangalia pale midfield wanamkosa Ruben na Rodri, na huyo ndio pin wao. Kwa hivyo sioni Man City.
Huyu ni shabiki wa Manchester United anasema kwamba Manchester City kwa sababu wamemkosa ule Rodri pale katika ile midfield hawatakuwa wanachukua ligi msimu huu. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina mimi naitwa Fanuel Jakoyo, mimi ni fan wa timu ya Chelsea.
Naona umevaa jezi leo na Chelsea inacheza na Leicester City. Prediction yako ni gani?
Hiyo lazima tutakula mapema sana. First half itakuwa 2-0, second half itaisha 3-1 hivi.
Chelsea wamekuwa na mchezo mzuri, wako na wachezaji akina Cole Palmer, akina Christopher Nkunku. Leo nani atafunga?
Leo unajua ukiangalia hiyo winga zote wako sawa. Ukiangalia huku Pedro ako sawa, Madueke ako sawa. Sasa kufunga Palmer lazima afunge, na hata Nixon Jackson sahii ako form sana. Tukiangalia hiyo msimu iliyopita sahii ni kama ako sawa sahii this time round.
Chelsea wako na kocha mpya ambaye ni Enzo Maresca, tangu aondoke pale ni Mauricio Pochettino. Tunaangazia vile wanacheza na wamekuwa wakifunga mabao mengi sana. So ukiangalia Chelsea itakuwa inachukua ligi msimu huu.
Msimu huu tutashangaza watu sana, watu wengi sana. Ukiangalia hii this time round tuko kwa imani sana, tuko mbele sana. Hiyo ligi tunaweza sema tu ni yetu this time round.
Huyo ni shabiki wa Chelsea anasema kwamba hii ligi sasa msimu huu itakuwa inachukuliwa na klabu ya Chelsea na wako na imani sana na ule Enzo Maresca ambaye ni kocha wa Chelsea. Tangu aingie pale katika Stamford Bridge alikuwa anafunza pale Leicester City na leo atakuwa anarudi pale katika uga wa Leicester City kuchuana na wale vijana wa Leicester City. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na timu yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Mi timu yangu ni Chelsea. Napenda timu yangu kubwa. Sisi ndio timu kubwa ya hii mwaka. Tunaona tuko sawa. But tuko na imani hii ligi tutachukua.
Chelsea imekuwa ikicheza vizuri na wako na kocha mpya. Unafikiri ni timu gani ambayo itakuwa inapatia upinzani pale katika ligi kuu? Man U, Man City ama Tottenham?
Mi naona saa hii Sioni timu itatutisha pale Premier League cause hao tumewashinda, hao ni wanyonge kwetu.
Chelsea imekuwa na mchezaji mzuri pale ambaye anaitwa Cole Palmer ambaye amekuwa akifunga sana. Vile vile leo watakuwa wanacheza. Vile vile walimleta ule Jadon Sancho ameingia pale katika Stamford Bridge. So ukiangalia leo wanacheza na Leicester City. Nani atafunga katika mechi hiyo?
Leo naona kama Nicholas Jackson ataingiza kitu bao. Yeah.
Huyu ni shabiki anasema Nicholas Jackson ambaye ni Mwafrika ambaye anachezea pale katika klabu ya Chelsea atakuwa anafunga. Vile vile Tony, kama unavyosikia ni mashabiki wa Manchester United, mashabiki wa Chelsea, mashabiki wa Manchester City, mashabiki wa Arsenal, na wanasema kwamba walikuwa wanangojea sana ligi irudi baada ya ile international break. So leo watakuwa wanaangazia timu zao zitakuwa zinacheza aje, na vile vile wametupatia maoni yao kuhusu ligi kuu nchini Uingereza. Wako na imani sana sana mashabiki wa Chelsea, maana itakuwa ni early kick-off, watakuwa wanacheza na Leicester City, na vile vile mashabiki wa Manchester United wanasema kwamba tangu Erik ten Hag aondoke pale, wako na imani sana na ule kocha mpya ambaye ni Amorim, atakuwa anafunza pale katika Old Trafford. Bila shaka kutoka kwangu sina la ziada ila kurudisha usukani kwako Tony Kwalanda ukiwa pale studioni.
Thank you very much, Boniface Kimanzi, coming to us, of course, was able to interact with some of the fans who love the English Premier League. Wako kazini, but wana watch. So imagine msee anapiga story, anapiga kicarburetor pale, anavuruta kimafuta pale, na ana watch game na anasikiza game kwa Radio 47. Thank you very much, Boniface, of course, for giving us that insight into that. And also, my director, Mavindi, now that we have two Nicks in the house, of course, I was wondering why we have two Nicks in the house. Mavindi, of course, we have also the reactions of Kisumu.